Bwana asifiwe tena. Majina naitwa Hab Muthoni na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi ni mmoja wenye walikuwa wameenda hiyo safari, lakini safari ilikuwa ngumu sana, na tulienda na tukafika na tukarudi salama, lakini tulipokea baraka za Mungu na mbarikiwe.
Wapi Mama Susan? Ah, piga mama makofi mazuri ya dada yetu hapa.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Asubuhi ya leo ninaokoka na mpenda Mungu kama ni mwokozi wa maisha yangu. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Filomena Wambui. Safari ya jana tulienda na niliona Mungu kwangu, niliona Mungu na hata kwa wale wengine. Sasa sisi kwenda mpaka huko reli tuliambiwa wewe na wewe muende na gari. Tukaenda na gari, ndio tulikuwa na ngoja wengine tukifika huko Kasmart. Sasa tukachukuana hapo. Ukienda iko mahali ingine unatokea gari unaenda bali mrefu bila kupata gari, ukaenda na mguu. Mimi tukaenda tukachukua gari za Dodora area 4. Tukifika huko, ile nafika huko hapo kanisa pale iko ni mbali kidogo. Nilikuwa nauliza wa DJ, sasa ni pale? Akaniambia pana, kanisa iko wapi? Twende na hapa, tutaenda mpaka turudi namna hii. Bwana asifiwe. Tukaenda, tukaenda. Saa ile tulimuuliza kanisa ndio hiyo, tukafurahi, tukaona tumefika. Nilikuwa naona kama hatutafika. Tukaenda miguu, wa DJ akaniambia utaenda na nduthi. Nikamwambia hapana, hii ni mtihani tuko naye mpaka mtu apite. Sasa sitaki kuanguka. Bwana asifiwe. Tukaenda, wakati tulienda huko tukauliza mahali ya kwenda Albert Dora na kwenda Albert, tukaonyeshwa, tukaenda. Nilikuta mama hapo chini, hapo nje, ule anaongoza huko, akatuonesha. Sasa kutuonesha, tukimalizana na hiyo, anatuonesha mtaingia hapa, mtaenda namna hii namna hii. Kuingia ndani, nakuta huko ile nilishangaa ni wamama, na hawa wamama wote iko na kara. He? Kwani hii wamama wote wanabarikiwa, wako na kara wote, na wale wanaongoza hapa wote ni mama ako na kara. Nikauliza, kwani sisi hatubarikiwi? Wasa hiyo kigosho ingia, unaona mama anaviririka anaviririka na ni mama anaviririka hivi, unauliza. Nilikuwa nauliza na huyu anaona kwa katoto yake vile anaviririkaga, vile tutoto tunaviririka au namna gani? Bwana asifiwe. Tukagosa tukagosa tukagosa, mimi nikasikia kiu. Sasa kiu iko mama wengine wanakaa hapo na hawa ni waongozi wako na maji na magirasi hapo. Mimi nasema hii ni mtihani, siwezi kuomba maji nikunywe, sijamaliza ile kazi nilikuwa nakuja kufanya, sitafuti maji na ninasikia kiu inaniuma na ninataka kuruka kama wengine. Hawa wengine wakisha pata nini zawadi yao, na mimi nipate. Bwana asifiwe. Sasa mimi nikajaribu nikajaribu nikaruka nikaruka nikaruka, alafu baadaye ndio niliongea na huyu mmoja akaniambia nitakupatia maji. Ni mwisho mwisho, na nikajua hii maji itakiwi kunywa kama hujamaliza ile kitu naenda kufanya. Bwana asifiwe. Nikavumilia tu, nikavumilia tu mpaka tukamaliza na mpaka tukaaja kukula chakula. Hapo ndio nilipatia maji, nikanywa maji, nikasikia kama narudi moyo. Hata hiyo chakula saa ile ninasikia wengine watakuacha, hey, mimi nakimbia. Hata hiyo chakula sikumaliza. Nilisema siwezi maliza kwa sababu nikishiba nitaweza kuwapata wengine.
Na sijui vile tunaenda. Sasa ninaambiwa gari iko hapa nje. Gari iko hapa nje wapi? Kutoka hakuna gari na wengine wanaenda. Sasa nikamwambia Wachijei, mimi kama sasa hata sitaki hamu ya kukula. Wacha twende tu, kwa sababu hatujui vile tutaenda. Hatujui hata hiyo magari unaona ati tulienda na gari. Tulikuwa naenda na miguu mbali ingine ndefu. Bwana asifiwe. Amen. Hiyo safari nilifurahia. Niliona wamama vile wanajipamba, vile wanajiweka. Kwenda kwingi ni kujua mengi wa jamani. Wacha tuendage, ukaona hii glasi inawekwa hapa, hii inawekwa pale, hii maji inawekwa hapa. Na ukikuwa na bungana kwako, hakuna kitu utaona na hakuna kitu utajua. Mpaka uende. Usiseme mama yako juu anakupigia vizuri. Bwana asifiwe. Tutamfikisha hapo na Mungu ambariki.
Mama Susan yako huku. Ampigie makofi mazuri mama.
Bwana Yesu asifiwe. Margaret Elda Wachira. Mimi safari ya jana ilinifurahisha sana.
Angalia hivi, angalia hivi.
Nilikuja kanisani kama nimejitayarisha kawaida. Nilikuwa na viatu ilikuwa juu sana. Lakini ikasemekana tutaenda kupandia gari huko kwa reli. Tukapanda Nissan moja sisi yote. Tukabebwa wane wane, tukaenda tukafika huko. Kufika huko tukakuta pastor na wasijai wametugoja. Reverend akasema, wewe wasije chukua wa Esther. Sijui na nani, sikumbuki nani huyo mwingine. Pastor akasema tumfuate. Sasa kitambo, unajua hapo reli iko mamtaro kubwa. Sasa mi nikaona ai, hapa sitaruka hii mtaro na nikianguka. Naye Wanjeri alikuwa anasema sasa hii mtaro mi sijui nitanini namna gani. Nikamwambia Wanjeri, we suguka na huko, mi wacha niruke hapa. Hapa mi naona kama nitaruka. Kitambo turuke hiyo mtaro, pastor naye amesema nifuateni. Pastor amerukia pale mwisho mtaro na watu wengine. Sasa na sisi sasa kitambo tumfuate, tukaona pastor ndio ule anaingia. Alikuwa anaenda kama ndege pastor. Sasa tukaambiana na ile group tulikuwa naye, sasa tutajua aje kule pastor ameenda? Tukasema si tukasane miguu. Na mimi kwanza hiyo viatu yangu ilikuwa juu sana. Tukakasana, tukakasana, tukaona pahali pastor amepitia. Sasa tukaenda kwa maana ilikuwa ni kama chorochoro. Kufika hapo tukauliza na hao wameenda pande gani? Tukaambiwa endeni hivi. Tukaenda hivyo. Ile mbio tulienda jana, sijui sijai nini, lakini ilikuwa mzuri. Mimi nilifurahia. Lakini kulikuwa na milima, mabonde, milima, miteremko. Alafu tunjia twingine tulikuwa na mawe. Mimi ile viatu nilikuwa nimevaa, viatu yangu ikabomoka huko mbele. Sasa na watu wako mbio mbio. Na singetoa viatu kwa maana singeweza kutembea miguu kwa hiyo tumawe tumehang juu juu hivi. Sasa nikasema tu nitang'ang'ana. Kwa hivyo nilikuwa nang'ang'ana kukimbishana na watu nisiwachwe. Kwa hivyo sasa hiyo nini nilienda naye mpaka pali pengine kulikuwa na mteremko, nikaambia wa Eric, kwa Eric, kwa maana hivi viatu naona sasa kama itatokana kabisa, hebu kuja unishike mkono tu, ilikuwa mteremko na kulikuwa na mawe, nikamwambia unishike ndio nikianguka nikuangukia, nikikuangukia utaanguka wewe. Wa Eric akanishika mkono. Charedi alikuwa mbele. Mimi tukateremuka, alafu sasa tukavuka, tukaendelea na safari. Sasa kufika pale pengine nikajiuliza sasa hii viatu yangu nitaifanya nini? Na inafanya nishindwe na kutembea vile mimi nataka kutembea. Nikasema Mungu nisaidie, nitaenda tu na nitafika. Lakini sikuachwa na watu. Tulienda pamoja na hao mbio mbio mpaka tukafika. Wakati tulifika Ndondora kitambo, Wanjeri alikuwa nyuma na wengine. Sasa pasta akarudi kuangalia Wanjeri. Akasema hatuwezi ingia kama Wanjeri hajafika.
Mi nikasema sasa Wanjeri anagojea, wacha nichoneshe kiatu yangu hapo. Hata ikuchonwa vizuri. Ilishonwa sehemu moja, ndio huyu Wanjeri amewekwa kwa pikipiki, pasta naye ndio huyu. Kujeni sasa. Sasa mimi nikasema na mimi sasa nikaambia watu msiniwache hapa, mimi mkiniwacha hapa mimi sijui niko wapi sasa. Mimi nitapotea. Haya. Wakaniambia pasta ako na pale wanakugoja na hapo hivyo. Nikashonewa kiatu nikaambia fundi hata usimalize. Mimi nitaenda kunini mbele. Ikikosa kwenda nitaenda tu naye hivyo. Sasa mimi nikapatia kiatu nikavaa. Nikafuata wale wengine sasa hao walikuwa wamenitangulia. Kaenda kanisani tukakuta yani huko mimi sijui nitasema nini. Mimi niliona maajabu siku ya jana. Tukakuta Kigongona imenini iko na watu tofauti tofauti. Hiyo Kigongona ilikuwa mzuri. Vile mnasikia kugosha tuligosha. Na mimi wacha hivyo na nani anasema ati kwa nini haturuki hapa? Mimi sikujua vile inarukangwa, lakini huko niliona vile inarukangwa. Kwa maana hawa vijana na wamama walikuwa wanatuonesha vile. Sasa tulikuwa tunajaribu kuruka kama hawa. Na hata hiyo kuchoka tulikuwa tumechoka, yote tukasahau. Tukasikia tuko na nguvu, tuliruka. Tuliruka kabisa, lakini mimi nilifurahia, alafu tukabarikiwa. Mimi hata sijui baraka ingine, yani nasikia tu kunyenyekea kwa Mungu, kwa maana kama mtu angeenda nini kama hiyo, ungetoa hiyo baraka wapi? Ungetoa wapi? Huyo Kanan sijui alitunyunyuzia yote, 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 yote. Kwa hivyo tulitoka huko kama tumebarikiwa sana, na hata hiyo kuchoka yetu hatukusikia kuchoka, na ndio pia tulipata nguvu pia ya kurudi hata miguu. Mimi nilirudi miguu. Na kiatu yangu tena hii ingine ikang'ethia tena. Nikaambia mama Wambui, sasa hii viatu hata sitaivaa tena, nitaenda kuitupa kwa maana ilitoka hii kitu ya nini? Ilikuwa ya juu. Kwa maana nilikuwa nimevaa vile navaanga Sunday. Kaambia mama Wambui, nitang'ang'ana tu na sitatoa viatu, nitang'ang'ana naye. Kwa maana hii kung'ang'ana, hiyo ndio Mungu uanga anafurahia. Kwa hivyo mimi ningesema mtu ukisikia vile Reverend anasema mtu ajitolee kutumikia Mungu. Mungu anatafutangwa na njia nyingi, na baraka zinakujanga na njia nyingi, na hakuna baraka inakujanga rahisi. Mimi pia tukiwa Catholic tulikuwa tunatembeanga saa zingine, lakini nilikuwa nimekaa miaka karibu 8 ama 10 kama sijatembea hivyo. Lakini tulikuwa tunatembeanga hata tunaenda 5 kilometers kujitolea. Ndio muokoe zile roho zinapotea kupitia kwa hiyo machungu na hiyo masumbuko mnapitia. Kwa hivyo Mungu atafuti pole pole. Kwa hivyo kujitolea ni kitu ya maana, na tukijitolea tutabarikiwa sana. Na huko tuliona maajabu ya Mungu. Mimi sitawahi sahau huko na sitataka kuachwa tena. Mbarikiwe sana.
Okay, Bwana asifiwe. Mmoja ashike hiyo simu ndio mama Ambuyi aongee pia. Hata yeye alikuwa huko. Shike hiyo simu. Shike hiyo kamera, utabarikiwa. Karibu mama Ambui. Karibu usalimiane mama Ambui. Wa Eroda, pigeni makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Eroda Elizabeth Saide yote, Kristo ni Bwana na ni kimbilio yategemea maisha yangu. So wacha niseme jana niliona hiyo safari ikiwa ya baraka kwangu, kwa sababu wakati our reverend alinipigia simu usiku akaniambia nikuje kanisani nimchukue nimpeleke kwa reli. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndio nilianza kujijazia ni miguu mpaka Dandora. Bwana Yesu apewe sifa. So nilikumbuka mtoto wangu alikuwa anasomea pale Mwiki, so nilikuwa wakati sometimes nilikuwa narudi miguu, kwa hivyo sikukuwa naona hiyo safari ikiwa ati vile. So wakati nilifika hapa kanisani, wamama nikawaambia kila mtu atoe pesa. Kwa sababu ya nini? Nilijua tukifika pale kwa reli kuna wenye watakataa kutoa. So walizitoa tukiwa hapa na nikawaambia one by one tuingie kwa gari, na tukaingia na tukaenda mpaka pale kwa reli tukapata our reverend. Wakati tulipoenda Mi kwangu ilikuwa safari njema kwa sababu niliona mkono wa Bwana wakati tulipokuwa tunatembea kwa barabara. Mungu alikuwa ananena na mimi kuhusu ibada yangu ya siku ya leo, na nikaona mkono wa Bwana kwa sababu yale nilikuwa natarajia after commission ndio Mungu alinenea nikiwa kwa barabara, na nikaambia Mungu ni asanti, kama ni hivyo nitajitolea venye Mungu ameniambia, kwa sababu leo kuna lunch, nitajitolea venye Mungu ameniambia, na nikafanya hivyo. So wakati tulifika huko, mi niliona mkono wa Bwana na tukaendelea na kutumikio na wale watu tulipata huko. Na wakati huyo our canon alikuwa anatubariki, hapo ndio nilipokea baraka zingine. Alituambia, nimembariki kanisa ya Emmanuel, muende mzaane 100 kwa 100. Bwana Yesu apewe sifa. So kwa hivyo tulimletea hizo baraka na mkubali ati tuzaane 100 kwa 100. Kwa hivyo ni kusema venye our reverend anatuambia atatutuma wale wanatumwa, wale tunatumwa, wacha nikurudi hapo, wale tunatumwa tukubali, na ndipo inakuwa Matthew 28:18 to 20. Tukienda kusoma hiyo chapter mtaona venye our reverend anatufanya ndio tuweze kuenda. Alafu tena ukisoma Timothy 2:2, hiyo nayo inatukubaliza tukue tumekamilika kutumwa mahali tunaenda. Kwa hivyo kwangu ilikuwa baraka na nimeona mkono wa Bwana, na mbarikiweni sana. Na wale hamukuenda, naomba tu siku ingine tukiambiwa tuende Dandora, kwa sababu alituambia siku kama ya jana turudi huko. Mtajiandaa na tutatembea miguu. Yeah, good. Thank you. Mbarikiweni sana na Mungu amtende mema.
Bwana asifiwe. Haleluya. Pigeni Yesu makofi mazuri. Hiyo safari yote mimi sijui wazee wa hii kanisa walikuwa wapi. Sijui walikuwa wazee wote walikuwa, mimi sikuona, nilikuwa tu peke yangu katika hiyo safari. Na ninasema ni safari ilikuwa ya ajabu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna our mom, mpigie makofi mazuri hapa. Hii ni anauliza amesema watu wengi huko walikuwa na kora kama yenye nafaaga. Hebu jiulize, hebu ulize your neighbor hapo mpaka hapo tumefika. Unaona kama una qualify kuvalishwa kora wewe? Kama kanisa nawekelea mikono mnaenda mnatoroka. Kukupea tu kanisa unatoroka. Imagine, angalia mtu anatoroka. Hebu jiulize swali. Unajua ukisema una qualify na paga ibada. Lakini hiyo ujue ni kufa kupa. Kora, si ama ni wanapenda sana kora kuvaa hiyo kitu kama mimi, na anaweza penda kuvaa kama hao watu ulikuta huko. But ngoja nikwambie, hiyo uvaliswe na mzaha. Hiyo lazima uangalie mpaka na wazee wa kanisa wakaliswe chini. Ha, wakukalize chini hapo kanisa. Wazee wale wamekomaa, wakukalize chini. Nigetha ũrorwo kana nĩ ũramenya nĩ atĩa ũrenda gwĩkwo. Ũguo kulingana na wewe si vizuri tulie venye uko kwa muda. Korwo we wathi ndandora ndũngĩhota gũcoka magũrũ rĩ. Nĩ ũramaka nĩ kana gaku. We, sikara katoto kingine kalirudi, tulikuwa tutoto tuwili kalirudi. Ni ndio naona wachungaji wengi wameivalizwa hizo kora na mzaha hawadumingi. Sababu hawajapita mitihani. Tell your neighbor you have to qualify, my friend. Haya, msalimie wewe mwambie lazima uqualify. Weza pamweza awa eroda nona atama ngikiro kara eti kumathukia mwe. Ano mathukio ya meguthukio. Eko thabarĩ te wenda ndona ndũngiumĩra ũthi magũrũ na ona eko ti atĩa ndũngĩhota kumĩra we wĩihũrie nayo rĩ. Alafu ukuje hapa. Kama kuwekelewa mkono kuna tisha na je ordination? Ordination? Chairman. Ordination sio kama kuwekelea na mikono. Ni waigua ta ndaitĩrĩria servant Beatrice maguta ũkamba ũkanjĩra mũhunjia ndona ũkĩmũnina. Niĩ mũhunjia aboti. Ordination ya evangelist. Hey, kitambo ufikie level ya kuwa ati nikora unawekwa ni safari kubwa. Sababu nao nimekuambia wakati mwingine ukivalishwa hiyo kitu there is no reverse gear. Hallelujah.
Reverse gear ya ibada ya ordination inafanyagwa hivi. Ukitaka kusikia ni kama unataka umefika mwisho hutaki hiyo kazi, unaitana na kadi tena, unaita, si utaitana na kadi watu wakuje wakuone. Watu wa kwenu, aniko zenu, kuka zenu, watoke mbali na nyuki hoya, wakuja washuhudie na wakuone. Ukisikia kama hiyo kazi imekushinda tena, unatoa kadi zingine, unaambia kujeni. Ile mambo iliendelea nataka kui withdraw. Hiyo ni kusema ukujie kifo yako. You come for your death. You come for your death. Muthoni kana ni ukwenda rucio gwikire? Ni sema ni vizuri kuambia mtu. Sasa wakati unaitania kadi ya kukuja mambo kama zili kuitania kifo yako. Kama death. Kwa hivyo ndio sababu mimi nakuweka kwa hiyo ofisi huko, nikuangalie na sio kwa mwaka mmoja. I look at you. Finally nikiona kama fulani amekuwa niite wazee, wazee tandorera mundu uyu na mumuringaringe nginya kĩongo ũguo. Murore kana nĩaramenya nĩ nakwarore, because that journey it is until you die. Until you die. Rĩu we kuonaga Emmanuel rĩmwe wenda. Sunday wĩ mũtongoria ine, we ni leader na ni evangelist, ni servant. Rĩu we ũngĩrwara hanini tu homa na igue ta mĩkiha ĩtaracera wega, ndũrĩ kanitha. Ukiulizwa kwa nini huku church, unaanza kupeana hiyo sababu ni za kunionyesha mũndũ ũyũ rĩ kembe aringe mĩaka ĩngĩ igana itano mbere ya kumwiciria some other things. Hata mimi niko na bibi, si unaona nimemuita tu appointed pastor, ni appointed, lakini kuvaa ati coordinate my wife, my friend, I cannot lie quickly. Why? Ni sababu mafuta nayo ni moto wa kuotea, ni moto. Haleluya. Tena niba elewa hivyo. Haya, msalimie mwambie elewa hivyo. Hivyo hii kanisa siku moja utaona maordination, lakini na ordination kama nimekuambia hapa watu wanaekelewa mikono, unaona kama ni mzaa na kazi na mashida nyingine. What about ordination? Ordination ina kurudi nyuma. Hiyo kitu kiwekwa hapa na hizo manguo, it is until your death. Until you are. Hiyo mafuta ukosa tu kuja kanisa inakufanya upigwe na Mungu. Kwa nini hukuja kanisa? Hata mimi lazima nikuulize, why were you not in the church? Kwa hivyo ni level ingine na ningetaka tu ukue. Angalia, kubali kukua. Na hivyo tauri yake na ndugutane makanitha guku anga ni atongoria. Ana mũndũ agĩtũma ka message ige ni atĩra nĩ gĩtũmi gĩkĩ. Can you try to ordain that person? No. Ordination unaangalia mtu qualified, na sio tu qualified, over qualified. Mtu ambaye mũndũ ũngĩaga mbia athi magũrũ nginya Thika. Ĩni. Mũndũ nguo ciake cingiurĩrwo iria egũcirega nĩcio egũthiĩ nacio, ekĩre ndarũku kaba ekĩre igoti inene na thutha. Nĩ ndarũku no rĩu rĩ, uvae koti kubwa. Hata kama kuna jua andũ monage mũndũ ũrekĩte igoti nake te mũkĩu nginya na riũ wake ũrĩa ũhana. Yaani kwa Mungu lazima tujitolee zaidi. Haleluya. Ilikuwa pastor wako wa pastor. Kwanza wewe jana ulikuwa wapi? Ulikuwa mahali wewe utaniambia mahali ulikuwa lazima. Na wewe pastor, jana ulikuwa kibarua? Ah, good, good. Mpigie makofi mazuri sababu ya Mungu. Bwana asifiwe. Tulikuwa na Pastor Mary, hata Pastor Mary ambao ni wa Mutomo alipenya sana. Evangelist anaitwa Senior Servant Beatrice. Ah, ni akwĩrire athire gathabarĩ kega. Agere kwanja athiaga ndwĩ mũndũ nĩ amenyerete kĩgoco gũkũ nĩ agocaga atua gwĩthuka rĩ. Anajithukaga kabisa. Na nina rwĩmbo rwega mũno, gũthiĩ ngĩmomoraga, gũthiĩ ngĩmomoraga. Rĩu amomorera Mũtomo. Ila ningĩ acimomora kũrĩa raini ĩrĩa yothe. Hakuna pepo imebaki area hiyo. Haleluya. Ah, tena ni tamani mambo kama hayo. Msalimie mbai mwambie tamani. Na maneno inasema wakiwa njiani walimnung'unikia Musa nini Musa kwa nini? Nini nasema 15:22 walimnung'unikia. Maneno inasema walinungunika. Na hii ni mambo si ati ni mambo ambayo inafaa kustua. 22 verse J inasema hivi. Walipofika Mara hawakuweza kuyanywa maji yake kwa sababu yalikuwa machungu. Ndio sababu mahali hapo panaitwa Mara. Kwa hiyo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Turudi miguu kwa nini?
Wewe nini? Nini kunaendelea? Musa akainua mkono juu, akawaombea, wakapata nguvu ya kuendelea na safari. Kwa hivyo wakati mwingine unaponungunika na furahiaga. Tena ucio mũhunjia nĩakenaga rĩmwe wateta. Wacera rĩrĩa wateta, nĩgũthiĩ keno. Nafurahia. Amenya hau weke makĩnje. Kuna muujiza leo, nipa pokea muujiza kutoka dakika hii. Mwambie hivyo. Msalimie, mwambie pokea muujiza kutoka dakika hii in the name of. Hata ambaye hukuenda sababu umeelimika, umetiwa nguvu siku ya leo ya kwenda safari, hata yeye pokea baraka ya ajabu katika jina la never fear again, never fear again. Kutoka hapa mahali tumefika, nataka urudi kwa mfuko yako, na utakaporudi kwa mfuko, aminika mbele ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Aminika mbele ya Mwenyezi Mungu, toa dhabihu yako kamilifu, fanya mambo ya Mungu vyema na utaweza kubarikiwa. Leo ni kuzuri, kuna lunch ndio nimesikia. Hivyo lunch utakula leo, hakuna haraka. Leo no hurry. No. No hurry, there is lunch here in this church. Na si tutakula tufurahie. Kwa hivyo kabla ukule, ingia kwa mfuko wako sasa. Toa ibada yako yote kuu, toa leo fungu la kumi, shukurani, mambo kama yote. Pia wewe ambao huna kazi Monday, enter into your YouTube and not YouTube, into that number iko kwa ukuta pale ya Safaricom. YouTube ni mambo na mahubiri na mambo kama hayo. Enter kwa hiyo Safaricom number iko kwa ukuta 070759 656 898. Weka sadaka yako pale, inulia Mungu sadaka yako na utabarikiwa zaidi zaidi sana, utatendewa mambo mema na mtabarikiwa. Mtu ako na wimbo ni vizuri kuimba unapofanya hii kazi, na Mungu atatubariki sana. Izime sasa, utabarikiwa wakati tumefika.